Ibwega Ameru mugeni. Ameru mugeni. Ibukenete ikuriungirwa i rais? Bwenda rais akara akiriunga Ameru? Eh? Akara akiriunga Ameru yetu? Tamboria na njara bara bakuuga rais akara akiriunga. Asante. Mheshimiwa Rais, asante kwa kufika. Hawa watu wa Meru wamefurahi vile umerudi hapa. Hata mwezi na nusu haijaisha, kwa sababu ulikuwa hapa early April. Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo ulisema tufanye, which we are doing, vile Senator amesema. We will give you a progress report maybe in about one more month, na tutaketi chini so that we brief the members of the public of the measures we've taken. Your Excellency, kukuja hapa siku ya leo kunathibitisha vile umechukulia mambo ya wildlife conservation and harmonious coexistence between our wildlife and the people in the areas surrounding our game sanctuaries. Mimi mwenyewe kwangu ni 5 kilometers from this park on the other side. Hii park iko na gate ya Murera, iko na gate ingine inaitwa Ura Gate. Kutoka Ura Gate, 5 kilometers. So hii mambo wananchi wanasema, hata mimi nimekuwa mwathiriwa, lakini sija claim kwa sababu nilikuwa nataka wananchi kwanza wa claim. Ndovu saa ingine zinakula mahindi yangu. But Your Excellency, allow me to say that this national park used to be very vibrant in the 70s and the 80s. But because of poaching, mainly poaching in the 80s, and the degrading of the infrastructure for bed occupancy for tourists, that is the main reason why this park today is not doing very well. Your Excellency, as you look at our wildlife conservation across the country, fikiria hii Meru National Park, it has a huge potential. Ya pili, niseme hii turathi yetu ya taifa ambaye ni wanyama pori, tusichukulie kama mzaha. Nchi nyingi, yani, many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have. And Kenya today, with about 36,000 elephants, with about 41,000 buffaloes, with about 2,500 lions, with about 2,200 rhinos, is one of the countries with the biggest heritage in the wildlife sector. And we as Kenyans never paid God anything to give us the kind of treasure and precious heritage we have. So, Your Excellency, your coming here as president and head of state is a testament that you take your responsibility as the trustee of our sovereign wealth and national heritage extremely seriously. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu sitaki kufanya speech ukiwa hapa, mimi nakuanga na hao watu kila siku, hata weekend nilikuwa area hii na nitarudi tena kwa sababu umeniambia nitembee Kenya na hata Meru nisisahau, kwa sababu hata Meru ni Kenya. Hata weekend nitarudi. Wacha niseme ya kwamba, wacha niseme, kabo tikwenda nchoka Meru. Mbije? Toniani rais baba kuga mbije Meru. So rais, wacha tu nikwambie ya kwamba we want to support you. This compensation, this act on the new Wildlife Act came into force in 2013. For 11 years, there has been a big backlog. And we've seen what you've done in the last 2 years. You are almost making sure that we are up to speed with payment of compensation for all the arrears and making sure that continuously new claims are taken care of. The new measures to create transparency by digitizing the system will also go a long way in helping us govern this space better.